Na mambo ambayo hatutaki kupambana nayo. Kuna vitu ambavyo hutaki kupambana navyo hata punje, unatakiwa uviache, yaani ujitenganishe navyo. Niweke mfano, kwenye mtaa unaishi labda kuna wachawi, yaani wachawi ndio wamekuzingira wewe, ndio uko hapo, alafu wewe ni mtu ambaye hauhusiki na uchawi, au nichukulie umeokoka au ndio unaanza kuokoka, alafu miaka ya nyuma hiyo uliwahi kuchukuliwaga, uliwahi kupelekwa kwa waganga na hao wachawi. Maana mtu hawezi kupeleka kwa waganga kama yeye sio mshirika wa wachawi. Ni sawa na mtu hawezi kuleta kanisani kama sio mshirika wa kanisani. Anayekuleta kanisani maana yake ni mtu wa kanisani, anayekupeleka waganga ni mtu wa. Narudia tena, mtu yoyote anayekupeleka kwa waganga ni mtu wa waganga na ni mchawi. Mtu yoyote anayekupeleka kanisani ni mtu wa kanisani na ameokoka. Sasa kama aliwahi kukupeleka alafu baadaye ukaokoka ukageuka ukamjua yule ni mtu wa wachawi, hauruhusiwi kumnyoshea mikono na kumtangaza yule ni mshirikina, namjua aliwahi kunipeleka. Ulikuwa wapi kusema kipindi kile wakati amekupeleka kwamba amenipeleka? Ulitunza siri. Leo hiyo umeokoka, umeanza kumtangaza. Unamtangaza ili asije akaokoka. Usimtangaze mtu ambaye aliwahi kukupeleka kwenye chochote kile kibaya. Mwache, muombee na yeye aje abadilike kama wewe. Kwa sababu ukimtangaza akigundua ni wewe, anasema kumbe kuokoka hakuna faida. Wanaokoka huko wanatutangaza. Umemzuia tayari. Anatakiwa yeye aanze kusema, mwenzangu, mbona umebadilika? Mwambie mimi niliachana na yale mambo tulikuwa tunaenda. Tunaona sijawahi kwenda tena. Na yale mambo ulinipaka mimi niliyachoma moto, nilitupa. Kwa nimeokoka. Ina maana ukiokoka ndio mambo yanaenda hivi. Yes. Na mimi naweza kwenda huko. Unaambia unaweza, lakini hata hapa naweza kukufanyia sala ya maombi. Lazima mpe kwanza first aid, huduma ya kwanza, kumfanya asikie. Yamkini saa yote atakayemwombea ndo atapokea na Roho Mtakatifu, najua. Alafu ndo atapenda sasa kwenda huko unakokwenda wewe kusali. Tunaelewana? Tuweke mazingira ya utaratibu wa upendo, kuwapenda hadi wale ambao zamani zile walikupeleka sehemu tofauti tofauti, na kwa kuwa kipindi kile ulikuwa bado hujui, usiwazungumze vibaya, wafanye kuwa matamanio ya baadaye. Jifanyie na wewe kondoo hata mmoja utakayemwonyesha kwa Bwana katika wale ambao mlikuwa mnashughulika nao zamani.
Maachilio TV.